Men are just dogs, trash. Men are just everything, everything else apart from good.
Mm.
Yeah. Mbona on this specific day, on our wedding day, mbona amekuja?
Kwani kuna makosa?
Eh, kuna makosa.
Mimi ndio nimemuita hapa, sio wewe.
Ah, mbona hukuniambia na kam?
Ona msichana, peana simu sasa. Unataka kuni
Unataka kunichapa? Oh, so huyo apparently ndio guest singefaa kujua na kam, si ndio?
Msichana uza nyamaza.
Ninyamaze nini?
Ai, hapana. Hapana, hapana. Hapana, msijaribu kupigana. Msijaribu kupigana. Eh? Guy, Sara ni nini kwani?
Sasa bwana vile nilikuwa nakuambia hivi venye wako hivi hata watoki.
Eh? Ni nini kwani? Eh? Ni nini? Ni nini kinaendelea?
Ah, umekuja kufanya nini hapa?
Eh?
Mtu awasaidie.
Waambie wakuje, waambie wakuje.
Hmm? Waambie na kina nani wakuje?
Waambie, mwambie.
So unadhani hana masikio?
Anakuambia tu, anakuambia ambie mzee Koko akuje.
Acha kunyamaza, mwambie nasikia,
Si nimemwambia, si ako na masikio na pia mwenyewe anajua nini anafaa afanye.
mwambie nasikia uchungu, nasikia
Apeane
Tafadhali Bonvi, angalia vidole zimekatalia ndani.
uchungu, nasikia uchungu.
Si anasikia vizuri.
Asikii vizuri, mtoto mwenyewe analia.
Pia wewe una akili zako timamu, mtu mwenye anasikia vizuri anakaa hivi.
Eh?
Anatoa sauti kama hiyo anatoa.
Angalia vidole zimekwama kule ndani, haziwezi zikatoka. Hata tufanye nini vidole haziwezi zikatoka.
Sasa si ni wao ndio wamekubali.
Na sasa si unajua hatukuwaingiza, lakini si unajua ile kuchanganyishwa akili na shetani.
Sisi ndio tunaingisha. Ala.
Huyu mtoto anafaa kunywa maji, anakuwa dry kabisa.
If you can't help, then move out.
My daughter is going to die, please.
I don't know what you're doing here.
Okay, mimi unaona mimi si ananiambia mimi nitoke niende.
Aki, hapana.
Sasa nikuulize umekuja kufanya nini?
Please Anita.
Umekuja kufanya nini hapa?
Anita, please.
Hmm?
If you can't tell, what are you doing here?
Tulia.
Anita.
Tulia.
Sasa ni tulia, amekuja kufanya nini hapa if you can't tell?
Amekuja kusaidia.
Wacha niende na wacha mkiumia.
Hapana, usiende, usiende.
Eh? Eh?
Usiende tafadhali.
Wacha niende ni wacha. Si wana enjoy.
Hapana, usiende. Hawaenjoy, wanaumia.
Na mbona?
Anaumia.
Eh?
Amekatalia hapa ndani, amekataa kabisa, haizi toka.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's your boy again and BonVee. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVee. Na leo niko hapa manze. Tumepigiwa simu, nimepigiwa simu nikisumbuliwa sana. Nimeshtukiwa. Na anti yake Anita akaniambia, anti yake Sara. Ako hapa ananiambia, oh, sijui nimesikia Sara wamekwamana, sijui wamekwamana na Anita. Unajua niliwaambia venye Mzee Koko alisema, walidharau Mzee Koko, walimdharau. So sijui Mzee Koko ameamua kuwapiga kichapo, wamekwamana, amenipigia simu. So mama anti yake kuja hapa, unaweza niambia mawili matatu mambo?
Niko poa sana.
Mhm.
Mimi naendelea tu salama, ila tu mambo tu zimetokelezea tu hivyo.
Yeah. Mm. Yeah.
Of which hata sijielewi mbona imefanyika hivyo.
Mm.
So nikaona ni vyema nikupigie simu ukuje unielezee, manake wewe ndio ulikuwa kuanzia chanzo cha mambo haya.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa katika hali zangu za kwenda kutafuta shilingi hapa kule hapa kule, kisha baadaye nikapigiwa simu na mfanyikazi wangu akaniambia, "Hey, mam, tafadhali naomba kuja hapa hivi nyumbani, manake nasikia vita vurugu vurugu ndani ya bedroom ya Sara, sielewi nini kinaendelea."
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
So after that mimi nikajiexcuse nikakuja kuingia pale hivyo ndani napata ule mwenye wanamuita sijui ni Anita sijui ni bwanake, hii harusi unakumbuka hii yenye walifanya ya kishetani hiyo, Wamekwamiliana pale hivyo kwa kitanda.
Yeah. Yeah. Mm.
Nikienda kuangalia angalia hivyo ananipigia nduru, ananiambia mama, hapana, huwezi kuja hapa, hii ni mambo ya watu wawili, sijui bibi na bwana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi sikuelewa kabisa nini iliendelea.
Mm.
Nikasema nikupigie simu ndio ukuje unielezee hii mambo inaenda aje na venye tunaweza jaribu kuwatatua hii maneno yao.
Hivyo wamekwamana sahii, mahali wako sahii wamekwamana.
Mali wako mimi nakwambia wamekwamana.
Sasa wamekwamana aje?
Yaani as in, mimi sijui walikuwa wanatumia vidole ama walikuwa wanatumia nini.
Mm.
Manake pale hivyo wameshikana tu hivyo, sielewi, hata mimi mwenye mimi nakwambia mimi nimechanganyikiwa.
Mm.
Sasa lakini wakati wenye nilikuwa nimeangalia online nikapata kuna huyu mtu mwenye alikuwa anajiita mzee nani?
Mm. Mzee Koko.
Bas huyo mzee Koko huyo.
Yeah.
Manake alikuwa amesema pale hivyo wamekuwa vichwa ngumu, wamekuwa tu hawaeleweki, hawaheshimu wazazi wao. Sasa atawafunza adabu.
Mm.
Sasa mimi sikujua ni adabu ya aina gani atakuja kuwafunza. Kumbe wakiwa katikati ile ya pilika pilika zao za kufanya mambo ya ngono, sijui mambo ya ndoa, sijui vitu kama hizo.
Mm.
Walishikana hivi, wameshikana ni kama mwanamke na mwanaume.
Mm.
Sasa sijui alikuwa anatumia njia gani, lakini nilikuwa nasikia kuna vitu wanatumianga, sijui ni zinajitanga hizi za kuvibrate, zinajitanga nini, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Hizo sasa kuna vidole, sasa sijaelewa alikuwa anatumia njia gani hiyo.
Mm.
But naturally venye nakuambia sahi, mimi nataka tu unisaidie.
Mm.
Maanake wameshikana hivi hivi kama ni kama wameshikanishwa na glue.
Wameshikanishwa.
Hai, wameshikanishwa na glue. Sasa huyo mzee Koko huyo sijui ndo anawafunza adabu.
Mm. Mm.
Amewashikanisha tu hivi kabisa, hawatoki.
Mm. Hawatoki.
Wamekwamana hivi, ni kama vile naweza kukushika hivi tubaki nikaa tumeshikana na glue.
Wow.
Hivyo hivyo tu.
Guy manzi unasikia anti yake Anita anasema, anti yake Sara venye anasema Sara wamekwamana.
Hii.
We, ni mambo ngumu manzi, ni mambo ngumu hadi ndio nasikia like tuende pale mbio tuone my good fans. Unajua nikuambia team The Koko inafaa mtii juu ako na amri zake. Huyu ni mzee ambaye ana nguvu zake. So
Lakini BonVee kitu iko, maanake mimi niko na wasiwasi. Alafu mimi naogopa ule mtoto wangu anaweza kuwa anaumia. Wewe si unajua ni mwanamke tu, alafu na yule ni mwanamke mwenzake. Sasa sijui kama wanatumia hizo vitu zao ama ni mashetani tu yenyewe imewaingia pale hivyo ndani.
yeah, yeah.
Nataka tu tuharakishe tu at least twende hapa hapana, twende tu aki nakuomba unisaidie.
Tuharakishe ama tuachane na wao kwanza, eh?
Twende
Ama tuachane na wao juu wale
BonVee twende unisaidie.
unajua juu waliongea vibaya.
Hata kama waliongea vibaya, unajua mimi ni mzazi.
Hmm?
Naomba tu tuende tukawasaidie. Maanake sijui nitafanya nini. Hii kitu ni stress mpaka kwa majirani.
Unajua wao waliongea vibaya. Unajua mimi huwa eh?
Sikatai, lakini sasa nisaidie tu. Twende tu nisaidie.
Unajua mimi sitaki mtu mwenye anaongea mbaya, eh?
Hawataongea vibaya. Saa hii wacha nikuambie, saa hii mali wako, ile condition yenye wako. Serious, hawezi kataa. Hawezi, nakuomba tu.
Na eh? Mimi unajua mimi huwa sipendi, eh?
Lakini hawatakuongelesha. Maanake hata mimi hawajanijibu.
Mm?
Wako tu na ile heshima yao, maanake wanaogopa. Hatujui hali itaendelea mpaka saa ngapi.
Na mbona sasa sasa ndio wanaona like wakwe na nini,
Sasa ndio ni kama wanaona ndio ni kuzuri sana watii, lakini sasa ni ile unaona hii condition hii hapana.
eh? Eh,
Sielewi.
unajua mimi niliwaambia Anita nyamaza, Anita nyamaza. Mimi hawakutaka kunisikia wakiongea vibaya mbele ya mzee Koko nini nini. Si unaona sasa wameshapata, si wako hivyo,
Lakini sasa hata wako hivyo, unajua shetani naye ni mbaya. Unajua aliwachanganya akili
hmm? Si huyo mtu wao wa Illuminati awatoe,
Sasa si nilisikia ule mtu wao ana nguvu.
hmm?
Ule mtu wao hana nguvu, maanake kwa ile video niliona alitokelezea hivi tena karudi akaenda.
Mm.
Kuna mahali ambapo Anita alikuwa amemshika hivi, si huyu mtu alidisappear aje?
Mm.
Lakini sasa si unaona huyu mtu hana nguvu.
Si mzee Koko ndiye alimleta, na mbona yeye mwenyewe asikuje kuwatoanisha? Ama turudi tu awatoanishe, eh?
Na sasa hapana tu, tafadhali tu.
Hmm?
Kuwa tu na huruma ya mzazi.
Ah, wacha tu basi, wacha nirudi, eh?
Oi, oi, aki, oi, kai, oi, ai, hapana, aki, hauwezi, lakini nataka msaada wako.
Ah, wacha nirudi sababu mimi sitaenda kutoanisha hawa watu.
Unajua labda utanitia mzee Koko kuja wasaidie. Wewe ndio suluhisho langu.
Unajua mimi, eh?
Aki, wewe ndio suluhisho saa hii.
Unajua mimi siwezi penda mtu mwenye anaongea vibaya, eh?
Hakuna mtu mwingine najua. Hapana, watu waongea vibaya. Aki, mimi kuwa na huruma ya mzazi.
Unajua venye wanafanyanga, eh?
Kuwa tu na huruma ya mzazi. Tafadhali tu, kuwa tu na huruma ya mzazi.
Unajua kama si unajua mimi hizo vitu mimi ndio sitapenda, eh?
Kuwa tu na huruma ya mzazi. Watu waongea vibaya.
Venye Anita anaongea, venye Sarako na mdomo nini nini, eh?
Lakini kitu iko saa hii, ujue hii ni kichapo.
Hmm?
Na sasa
Ni kichapo lakini njo,
imenitia stress, mimi sielewi, mimi nimechanganyikiwa. Sijaiona mambo kama haya.
hmm?
Hii ni kishetani kabisa kutoka kuzimu. Mimi sijui ni shetani pepo gani aliwapanda ndani kutoka kwa vichwa zao. Mapepo ilikuwa juu yao, lakini saa hii ni kama wameinua mikono juu.
Mm.
Sasa sielewi, pia mimi nimechanganyikiwa.
So sijui tu wacha tu tuende tu.
Twende tu, unajua ile huruma ya mzazi, usikuwe na roho mbili.
Unajua mimi niko na roho mbili, hmm?
Unajua wewe ni mzazi na mimi ni mzazi.
Mm.
Unajua mimi nikiumia ni kama pia wewe unaumia.
Eh, ni kweli, lakini wao mbona ni watu wakubwa wanafaa kusikia venye wanaambia,
Lakini si unajua tu hii rika hii inajitanga ni Gen Z, sijui Gen what.
mm.
Sasa hiyo shida, akili zao ziko, yani ni kama wako na akili punguani.
Na bwanaka Anita yeye umemwambia Asara,
Nikimwambia itakuwa ni vita. Na sasa hiyo vita ndio naepuka.
hmm?
Sitaki vita, nikimwambia itakuwa ni vita. Pale hivyo badala kutatua shida atakuja kuleta vita.
Unajua,
Akijua huyu msichana ametuachia mtoto mdogo na wale wengine waliaga. Sasa hiyo hapo sasa mimi naumia kama mzazi, sasa sijui nifanye nini, nimechanganyikiwa, majirani yani sielewi, sielewi kabisa.
ai, sasa unajua hiyo mambo ya, hmm? Mimi ama tuachane nayo, hmm?
Si unajua tu wewe at least sijui
Ama tuachane tu nayo, hmm?
sielewi kabisa, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa kabisa. Nimetafuta msaada kila mahali nimekosa.
Unajua mimi hiyo mambo mimi sipendi. Sipendi wallahi. Eh?
Unajua majirani wananiota tu kidole tu hivi, wanasema mama mwenye hajui kufunza watoto adabu. Sasa nitafanya nini?
Sasa wewe ndio unamfunza adabu msichana mwenye amekuwa mtu mkubwa hivyo, hmm?
Na sasa nilimwanzia akiwa mdogo. Sasa amefika mahali amepandwa na mapepo. Yaani I think ni sababu venye aliingia university akapata na utu tusichana tunye
Si Anita alikuwa ng'ambo sasa na
Na sasa amekuja amepatana, amemintroduce kwa hii kanisa ya kishetani.
nani ameintroduce mwingine?
Sasa Anita ndio ameintroduce Sarah. Manake Sarah nimemlelea kwa Ukristo. Amekuwa mtoto mzuri, mtiifu, yani mtoto mwenye hana maneno, lakini sasa surely, sasa mimi nifanyeje? Nina uchungu kabisa, mimi sijui nifanyeje.
Sasa
Nahisi tu sina nguvu.
Hauna nguvu.
Sina nguvu kabisa, sina nguvu.
Sasa sijui itakuwaje.
Lakini nakuomba tu. Nakuomba tu.
Ai.
Na nimekutafuta mpaka nimechoka.
Okay, sawa basi.
Mimi sielewi, twende tu, aki twende tu.
Acha tu tuende. Wacha tu tuende tuone itakuwaje.
Aki
Ni kwenda wapi?
Ah, si mbali, ni ako nyumba yangu iko tu hapa hivi karibu, si mbali. Si mbali, ni hapa tu. Maanake wako kwa bedroom hapo hivyo wamejifungia, hawana nguvu, hawana chochote. Yaani wako tu. They are just helpless. They are just there to be seen. They are just there. They can't do anything.
We.
Mi nakwambia watoto wake. Ukitaka kukua mwenda wazimu, shughulika na watoto kama hawa. Hapa ni Mungu. Mi naomba tu Mungu tu akuje ingilie kati, aponye roho zao na awaokoe.
Wacha tu tuende.
Hapa pasipokuwa na Mungu, mimi kwisha. Kwisha kabisa.
Hapana. Unajua ukianza hivyo nitarudi. Ukianza hivyo mimi nitarudi.
Tafadhali. Usirudi.
Ni huko?
Ni hapa hivi. Si mbali, ni hapa tu.
Okay.
Hapa kwenye gate nyeusi hii hapa hivi.
Hiyo unajua mimi sitaki malawama.
Hakuna wa kukulaumu. Maanake sasa nimefukuza majirani wote, wako tu wawili kwa nyumba. Hakuna vurugu yoyote itakuwa pale.
So manze mimi unajua mimi sipendi.
Hata mimi nakuelewa na siwezi taka kuharibu kazi yako. Sasa as a man, yani as a parent, yani you're the only one who's left for this.
Wacha tu tuende. Unajua sitaki mfike huko kwa boma mambo ikuwe mingi sana nini.
Pale hakuna watu, hata ni mimi tu nao peke yao. Wale wengine wote nimewafukuza, hakuna aliyebaki pale. Ni hapa hivi ndani.
Ngai, ni hapa.
Ni hapa.
Eh? Ngai. Sara, ni nini kwani?
Sasa bwana vile nilikuwa nakwambia.
Eh?
Hivi venye wako hivi hata watoki.
Ni nini kwani? Eh? Ni nini? Ni nini kunaendelea?
Amekuja kufanya nini hapa?
Eh? Ni nini?
Amekuja kufanya
Nakwambia
Ni
nini hapa?
wamekwamikiana.
nini Sara? Mbona mmeshikana? Hmm? Ama mnataka niwafunue? Eh? Mbona unaficha uso? Ni nini kwani shida? Sara, ni nini? Hebu nijaribu kuangalia. Guy, like serious. Sara.
Ametoka wapi?
Hmm? Guy, ni nini mnafanya?
Ametoka wapi Anita?
Eh? Ni nini?
Sasa ni nini mnafanya hapa? Si kila
Eh?
Bonvi, nakuomba tu akijaribu vile unaweza tatuanisha hii shida.
mtu aende kwake. Mnakujia nini hapa?
Eh?
Hawa watu tangu jana wako hivyo wameshikana kabisa. Yaani ni kama wameshikanishwa na super glue. Sasa mimi sijui nitafanya nini.
Sasa mmenipigia simu usiku mjana na mimi singekuja usiku.
Sasa ndipo sasa nimekuja kutafuta saa hii ndio watoanishe.
Si walikuwa kwa raha, si walikuwa kwa raha.
Sikatai walikuwa kwa raha, lakini mzee Koko si ndiye aliwafunza adabu hivi.
Hmm?
Mzee Koko alisema atawafunza adabu. Ndio hii adabu sasa mimi nitafanya nini?
Si ni kiburi yao wanakula.
Sasa hata kama unakula kiburi, si mimi naumia kama mzazi.
Boni man, unaweza ongea aje?
Eh?
Mtoto mwenyewe anaumia.
Kibonvi.
Eh?
Tu unaweza ongea aje hivyo?
Hebu muangalie tu.
Anaumia man.
Wacha niende na wache mkiumia.
Hapana,
Man,
Eh?
usiende, usiende.
hawezi fanya hivyo lakini.
Eh?
Usiende tafadhali.
Wacha niende ni wache.
Hapana, usiende.
Si wana enjoy.
Hawa enjoy wanaumia.
Man, anaumia.
Na mbona eh?
Anaumia lakini.
Amekatalia hapa ndani, amekataa kabisa. Haizi toka.
Mama Madhesi alikuwa anataka kukufight Anita.
Sasa alikuwa anataka kufight lakini sasa mtoto wangu anaumia.
Sara alikuwa anataka.
Angalia ile uchungu yenye ako nayo. Hakuna kitu anaweza fanya aki.
Hmm?
Nisaidie tu.
Ah,
Mimi nachanganyikiwa.
wacha tu, wacha wakae hivyo.
Hapana Bonvi.
Hmm?
Siwe ni mzazi, tunataka nifanye akiangalia.
Boni, please, man, anaumia
Oi.
Eh?
lakini.
Hebu kai, hebu ona kai.
Please, anaumia.
Ah, usiwamulike.
Siwamuliki.
Please, Aki.
Hmm?
Hebu
Please, Boni, please.
Eh? Eh?
Tafadhali tu. Anaumia walai.
nakuomba tu.
Eti?
Anaumia. Please.
Sasa mi wacha niende niwaache.
Aki hapana.
Hapana, Boni, man, hawezi fanya hivyo.
Hapana, usijaribu.
Anaumia lakini.
Eh?
Aki wanaumia, mimi sitaki hivyo.
Hmm?
Bonvi nisaidie, watoto wanaumia.
Hapana. Sasa hmm?
Hapana. Hapana, mimi siwezi kubali. Mtoto wangu anaumia.
Wacha umie.
Nitie mzee Koko kama inawezekana. At least
Hmm?
Mwambie amuite, mwambie
mimi na aki.
Hapana.
amuite.
Ai, ita mzee Koko.
Hmm?
Ai, aki muite tu.
Boni, ni wewe peke yake unaweza ita mzee Koko. Please, man, ona tu venye anaumia.
Sasa si nilikataza Anita.
Please.
Ni nini? Ni nini sasa mnafanya? Na niliwaambia tu muachane na.
Huyu mtoto anaumia.
Hmm?
Aki kama inawezekana, nakuomba tu.
Eh? Sasa mimi
Nakuomba tu ita mzee Koko.
si walikuwa namuuliza.
Lakini Boni man,
Oi, kai.
Si mlikuwa mnamtusi?
sikia.
Haikuwa kupenda kwa ni mashetani, si unajua kazi ya mashetani.
Hmm?
Ni mashetani.
Unajua?
Ule mtu mweusi ule.
Hmm?
Muite.
Siwaite mkubwa wao, siwaite mkubwa wao watengeneze.
Hapa ule hana nguvu, yani ni kiumbe tu, yani kitu tu kiko pale, hakina nguvu.
Hmm? Hapana, sasa mimi wacha niende.
Boni man, Boni please.
Hapana, eh? Hapana madhe,
Please.
Hapana.
eh?
Tafadhali
Boni
Eh?
nakuomba tu.
Wacha niende sasa.
sema kama ni pesa unataka tutakupatia,
Please Kai.
Mimi sitaki pesa.
please.
Hapana, mimi nataka Kai please.
Man, unaweza furahia mwenzako akiumia hivi?
Ama niite madha kuja ashuhudie vitu zinafanyika hapa.
Hebu kama ni mtoto wako unaweza fanya nini kuongea ukweli?
Kama hataki kuita madhe basi mimi wacha niende.
Sawa, tutaita madhe lakini mara hatuwezi muita huyu akiendelea kuumia,
Please.
Hmm?
Anaumia.
please.
Sasa yeye ndiye aliwaingisha huku, mzee ndiye aliwaingisha. Sara unasikia vizuri? Sara unasikia vizuri ana noma.
Anasikia uchungu vizuri aje na analia.
Anasikia vizuri man, anaumia.
Eh?
Analia hisi uzuri anasikia.
Si analia akisikia urao.
Hapana, ni uchungu.
Ai. Hmm?
Kai.
Kwani wachenga hizo man.
Sasa mimi sina, mimi niliwaambia.
You're a human being man.
Ai oye.
Mimi niliwaambia muokoke.
You have heart.
Na
Mhurumie tu.
Mimi
wataokoka aki.
unawatetea pia wewe.
Ni majuto tu.
Ama wewe ndio hmm?
Hapana, si unajua ni mapigo tu. Tafadhali aki.
Hmm?
Tafadhali.
Mnataka nani?
Mzee Koko, please.
Mzee Koko.
Hiyo mimi sina uwezo wa kumuita. Hmm? Mimi
Unataka nikuambiaje ndio muite?
Mwambie amuite, mwambie amuite.
eh?
Nikubembelezeaje ndio muite?
Hapana, mimi si ati mambo na kupembeleza.
Sinaongea tu.
Sasa basi kama utamuita umekuja hapo kufanya.
Ai.
Okay, basi hivyo nirudi mahali nimetoka.
Aki, usiongee.
Sana. Sasa pia yeye amuite unadhani utampembeleza kwani wewe ni Mungu?
Wacha. Hapana.
Okay, sawa.
Ha?
Hatupembelezi. Okay, hatupembelezi.
Hapana. Aki, tulia, acha tu.
Sasa anakuja kufanya nini kama
Atasaidia.
Hatupembelezi.
hatamuita?
Mwambie amuite acha kujam.
Ah.
Eh?
Anasikia uchungu.
Mwambie amuite acha kujam.
Ako na uchungu kabisa.
Wewe ndio wako kwa raha, wewe ndio uko kwa shida.
Hivyo ndivyo tunaweza sema.
Hapana, sasa kama wewe eh?
You are a human being man. Please.
Okay, mimi ni human being but siwezi fanya vitu kama hizi. Nakwambia mzee.
Kwani si unatuitia tu mzee Koko. Just that.
Aki
Eh?
Simple.
tafadhali tu.
Eh?
Please.
Hiyo tu.
Sasa mimi nitamuita kuja kufanya nini?
Aki sikuwe tu na roho ya huruma tafadhali. Hii ni mambo ya kishetani. Aki mwanamke.
Hmm?
Mwanamke na mwanamke atakuwa maji. Mimi hata sielewi, nimechanganyikiwa.
Nini imekwama?
Kabisa. Hebu angalia waezi toka. Gai.
Hmm? We. Mimi nikisema Anita wewe mwenyewe, Anita mwenyewe anajua venye Mzee Koko alikuwa anafanya kazi. So yeye venye walianza kutusiana na Sara. Hmm?
Sawa basi, si tumesema pole, please call him here.
Mtoto wangu anaumia.
Please.
Hmm?
Muite tu hapa.
Hapana, sasa wewe
Mwambie harakishe, mwambie
Aki oye.
hakuna
Sasa utashinda ukituambia hapana hapana, what will it help?
harakishe aki, mwambie harakishe ama aende basi.
kitu ya kuharakisha. Kwani ndiye alikuwa amewatuma?
Hapana, sasa unajua ni mashetani. Unajua
Ona, si wewe ndo basi ulikuja kumintroduce kwa life yetu. I called you, only you. Wewe ndo uliendanga kumtafuta. So I have to blame you.
Mimi alishuka, Mzee Koko alishuka. Si unamjua?
But unajuana na yeye basi.
Hmm?
Call him.
Si, ai, yeah.
Mwambie harakishe
Boni, call him man.
Unajua hii ni kichapo yenye Mzee Koko anawapea.
aki, mwambie harakishe
Boni, call him, please.
Eh?
aki, mwambie
Hii ni
Call him.
harakishe, mwambie harakishe,
by the way ni kama mko sawa. Mko
hapana, hawako sawa, wanaumia.
Sasa mtoto wenyewe akiumia, wewe uko sawa wewe.
eh?
Mtoto wenyewe akiumia na unasema tuko sawa.
harakishe, mwambie harakishe, mwambie harakishe.
Hiyo akili yako iko sawa wewe?
Aki tafadhali.
Anita amefika mahali unanitusisia.
Hapana, usimtusi.
Nitakutusi.
Hmm?
Usimtusi, wacha tuitie mzee Koko, anaenda kumuita.
Basi si amuite. Sasa anakuja kufanya nini hapa?
Ataenda, usimtusi.
Hmm?
Bado unakuja kunisumbua wewe, basi toka hapa kama umuiti.
Hebu ona mpaka aki mpaka anaenda kuwa too dry, anashindwa mpaka kai.
Toka hapa.
Hmm?
Huyu mtoto anafaa kunywa maji, anakuwa dry kabisa.
If you can't help, then move out.
My daughter is going to die, please.
I don't know what you're doing here.
Okay, mimi unaona mimi si ananiambia mimi nitoke niende.
Aki, hapana.
Sasa nikuulize umekuja kufanya nini?
Please Anita.
Ah, ah, wacha
Umekuja kufanya nini hapa?
Anita, please.
atamuita,
Hmm?
If you can't help, what are you
wacha atamuita.
Tulia.
doing here?
Anita,
Tulia.
Sasa nitulie, umekuja kufanya nini hapa if you can't help?
Amekuja kusaidia.
Listen, he says that he can't help. He can't call that man, so?
Wacha kiburi, wacha tuende tukaite mzee Koko tafadhali.
wacha wakule kiburi sasa.
Hapana, hii kiburi ndio inafanya waumie.
Hmm?
Lakini mimi sahi, mimi nashuka tu chini sababu yao.
Hmm?
Nanyenyekea kama mzazi.
Pia yeye amekwama ndani. Si kidole ndio imekwama?
Mi
Okay.
Na pia mimi naumia, si eti pia mimi ni usiumii.
sijui kama ni vidole ama ni
Si unaumia sasa kama unanifukuza si basi unasikia vizuri.
Sasa si unasema umuiti unakuja kufanya hapa nini? What are you doing here?
Si ulitusi Mzee Koko?
Aki.
Sawa, so what are you doing here? What's your point being here?
Boni angalia hapa. Please, Aki nakuomba tu.
You said you weren't calling him, so move away.
Acha tuende tuite mzee Koko maana yake mtoto wangu anaumia.
Hapana, hapana. Male, wacha fanya aje tulia.
Kai.
Mzee Koko sio mtu ati unamwambia tunamwendea kwa stage.
Ni sawa tu na kuelewa, lakini ile tu huruma ya mzazi tafadhali.
Tunangojea ati ni kitu inaenda kwa soko.
Msichana wangu anaumia, vidole zimekuwa makule ndani.
Fanya hivi, tulia hapa, tulia, tulia.
Hai, please, kai.
Kama eh?
Nitatulia lakini please nakuomba tu kama
Una
Mwambie
mzazi.
hmm?
harakishe, mwambie harakishe.
Aki mtoto, angalia vidole zimekuwa makule ndani. Haziwezi zikatoka.
Mwambie harakishe, mwambie harakishe.
Hata tufanye nini vidole haziwezi zikatoka.
Sasa si ni wao ndio wamekubali.
Na sasa si unajua hatukuwaingiza, lakini si unajua ile kuchanganyishwa akili na shetani.
Sisi ndio tunaingisha. Alafu unajua mimi nafurahia juu sababu unaona mambo ya mzee Koko imetimia.
Surely.
Eh, labda hmm?
Surely. Unaweza sema unafurahia.
Mwambie harakishe, mwambie amuite
Mimi sifurahii.
Aki.
Anita, unaona venye ananiangalia? Ni kama tu tuna waste time
Mwambie
Bado mapepo haijamtoka ndani.
hapa.
Lakini mzee Koko atasuluhisha hii mambo yote.
Sasa mapepo ndio imefanya hivyo. Ndio imemwingisha kitu.
Si ile mashetani yenye iliyopanda ndani ya kwa vichwa vyao.
Hmm?
Mbona hii kitu huku inatokea kitambo?
Hiyo mashetani ile ya kiburi hiyo. Lakini mzee, unakumbuka mzee Koko alisema atawafunza adabu.
Sisi ni kitu ndo sasa.
Okay, unaona venye ako na hasira. Hii hasira yake wacha Sara umie.
Mbona man.
No, please.
Ah, wacha Sara umie.
Kai oye, kai tafadhali.
Eh?
hapana, mwambie acha
Wacha
Tafadhali, please.
kukasirika,
Sara umie.
Please, haki tafadhali.
mwambie akuje.
Labda uende kae anasikia vizuri.
Mwambie akuje, acha kukasirika.
Mtoto wangu anaumia.
Eh?
Mtoto wangu anaumia.
Mwambie akuje, ita mwenye utaita akiuharakishe.
Anaumia. Hmm?
Nasikia uchungu.
Acha tuite mzee Koko, mam.
Mwambie akuje, acha kukasirika. Mwambie wakaa.
Please mam, acha tuite mzee Koko.
Mzee Koko. Mzee Koko wacha tu aende.
Manake ndio alisema atawafunza adabu. Sasa tunataka at least
Mwambie.
Si unaona wanakaa mahali kuzuri, nyumba mzuri, wanalala vizuri, wako na
nyumba ni mzuri lakini mashida ndio haya.
Sasa atalala vizuri mtoto wenyewe akiumia.
pesa. Sasa kama
Oh, listen, ni kweli mtoto wako ama sister yako anaumia. What will you be?
Mboni, acha kusikiza
wacha
What will you be
acha
niite madhe.
feeling?
Wacha niite madhe.
kusikiza huyu. Acha kusikiza huyu, mwambie.
Please. Okay, sawa. Yote okay basi ita madhe na huyo mzee Koko. Si uite madhe peke yake. Madhe akikuja hapa atafanya nini? She will tell
Ya.
Waite wote.
pending. So call the board. Kama unaita ita wote pamoja, si tunaita madhe peke yake. Atakuja kufanya nini? Atatukula ama?
Hmm?
Akiwaita wote ninasikia uchungu.
Unasikia uchungu kabisa?
Mwambie wakuje.
Unasikia uchungu wakati ulikuwa unaongea, wakati ulikuwa na mdomo kimbele mbele, kama unasikia vizuri, hiyo sio vibaya, unasikia vizuri, unatupiga.
Bebu mwambie wakuje, mimi nasikia uchungu.
Unaona mzee Koko akisema tu, oh, ulikuwa mnasema. Unaona venye walikuwa wanapiga kelele. Uliona venye
Sasa unajua wako wanajua itakuwa hivi.
eh?
Mwambie wakuje.
Unajua ni ile tu kiburi ya watoto. Hii kenye tunaita Gen Z akiwa light tena ni Mungu tu awasaidie.
Mwambie wakuje, mwambie wakuje.
Hmm? Mwambie na kina nani wakuje.
Mwambie, mwambie.
So unadhani hana
Anakuambia tu,
Acha
masikio mwambie.
anakuambia ambie mzee Koko akuje.
kunyamaza, mwambie nasikia uchungu.
Si nimemwambia, si ako na masikio na pia mwenyewe anajua nini anafaa afanye.
Mwambie nasikia uchungu, nasikia
Pia
Tafadhali Boni, angalia vidole zimekatalia ndani.
uchungu. Nasikia uchungu.
Si anasikia vizuri.
Asikii vizuri, mtoto mwenyewe analia.
Pia wewe una akili zako timamu. Mtu mwenye anasikia vizuri anakaa hivi.
Eh?